Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi Jarida la Wanawake, kipindi kinachoelimisha, kinachofaidisha, kinachozungumzia masala mbalimbali yanayomhusu mwanamke kama vile malezi, elimu, ndoa na kadhalika. Jina langu ni Ruiya Salim, mwenyeji wako, na niko naye hapa mgeni wetu Bwana Ammar ambaye atatuelewesha leo kuhusiana na mambo na mikopo. Karibu Bwana Ammar.
Asante sana.
Bwana Ammar, uanze kutuelezea kwanza, mtu akisema mikopo huwa yamaanisha nini?
Mikopo ama mkopo, mikopo ni wingi wa mkopo, na mkopo ni kwamba ni pesa ama chochote kinachochukuliwa kwamba kitalipwa baadaye, ima kitalipwa pamoja na faida ama riba wanavyosema, ama kitalipwa bila faida. Hiyo ndio mkopo. Yaani unachukua kwa mtu ama taasisi kwa muda fulani ambao umewekeana na baadaye utarudisha.
Kikufae kwa ule muda ule.
Naam. Alafu baadaye unarudishia mwenyewe, ima kupitia ukiwa kuna faida ndani ama hakuna faida.
Okay, sasa na kuna umuhimu wowote wa mtu kuweza kuchukua mkopo labda?
Kuna umuhimu kwa sababu maisha, kuna wakati mwingine tunahitaji, kwa mfano jambo fulani tulifanya, lakini hatuna hiyo rasilimali ama hatuna pesa. Sasa inabidi uende kwa mwenzako umwambie, ama kwa taasisi uambie, nahitaji kwa mfano 100, nataka kufanya kitu fulani, nitakurudishia kesho. Naam.
Kwanza nikirudi katika maelezo yako ya kwanza ni kuwa uchukue kitu, inawezekana kukawa na riba ama ikawa hakuna riba, labda yategemea na vile ambavyo utakuwa umechukua ule mkopo. Ningeomba utuelezee zaidi kuhusiana na riba.
Riba ni kwamba kwa mfano unapochukua mkopo, tuchukuliwe tu 100, halafu uambiwe ikiwa kwa mfano taasisi, kwa sababu kuna taasisi kama banki ama pengine benki ama pengine sacco na hizi taasisi ndogo ndogo zingine za kifedha ambazo zinaitwa microfinance institutions, huwa wameweka kila taasisi ina mfumo wake na ina sheria zake. Sasa kwa mfano unaweza kuta kwa mfano kama ukichukua 100 unaambiwa urudishe na kwa mfano asilimia 15, yani 15% ya ile ulichukua.
Ya ile 100.
Sasa ukiambiwa 100 urudishe na 15%, unarudisha na 100 na shilingi 15. Yeah. Sasa hiyo ndio faida kwao, kwa sababu amekukopesha na wanahitajia faida, kwa mfano banki kufanyia shughuli zingine, kwa mfano za kiofisi, mambo kama yale yote ya.
Oh, kwa hivyo hiyo faida ndio riba.
Faida ndio riba.
Lakini Bwana Ammar,
Wenyewe wao wataita faida, lakini sasa wewe uliochukua ni kama ni riba, kwa sababu hiyo unalipa zaidi ya kile ambacho ulichochukua.
zaidi ya kile ulichochukua. Lakini Bwana Ammar, sasa sisi Waislamu na jambo la riba limekatazwa katika dini. Wafikiri waweza kunishawishi vipi mimi nikachukua mkopo mahali ambako unajua nitalipa na riba, na riba tumekatazwa katika dini?
Ndio maana nasema ni vizuri kuangalia taasisi zinazotoa mikopo. Kwa mfano, ikiwa kwa mfano ni kwa banki ama kwa benki, unatakikana ujue, kwa sababu kuna kitu kinaitwa service fee. Kwa mfano kwa zile la riba, yani zile ambazo kwa mfano banki ambazo hazina riba, kunaweza kuwa na hiyo service fee, malipo ya huduma.
Hazina riba. Malipo ya huduma.
Sasa kama hiyo, mimi si shehe, siwezi toa fatwa, lakini labda hiyo kwa sababu tunajua kwamba kwa mfano ukienda benki kuna wafanyikazi watahitajia kulipwa. Umeenda pale umehudumiwa, umekaa kwa kiti kizuri, umeenda pale kwa counter kuna AC.
Mahali kuna AC.
Sasa unadhani ile yote inalipwa na nani? Sasa kuna ile service fee ambayo wakati mwingine inalipwa kwa sababu ya ile, na kuna banki kadhaa, kuna benki kadhaa na taasisi kadhaa ambazo zinafanya hiyo biashara ya kwamba si riba, unalipa kile kiwango ambacho unalipia tu ile service, lakini hulipii haiti riba.
Oh, lakini haitwi riba. Oh, afadhali ile kidogo yaweza kutia moyo mtu yoyote ambaye yataka kuchukua mkopo, manake wengi waogopa kuchukua mikopo kwa sababu ya kuhofia kuwa atakuwa yuingia katika dhambi kwa ajili ya kuregesha na riba.
Naam, naam.
Oh, kwa hivyo ile mtu aweza kuichukulia kama service fee.
Service fee.
Okay. Shukran sana. Na nani haswa yuastahili kupewa mikopo? Ama mtu yoyote akija mahali kokote yuwaweza chukua tu mkopo?
Kwa kila taasisi huwa kuna sheria zake, sera zake.
Naam.
Sasa kwa mfano kama ni benki, utakuta kwamba mwanzo uwe na, kwa mfano uwe na account pale, uwe umejisajili pale, umeweka pesa zako pale kwa mfano, na pengine ile tunaita cash flow yako, ile kwamba pesa zinatembea pale, zile zako zinatembea zinaingia na kutoka pale, iwe inaonekana kwamba iko active na iko regular.
Mm. Mm, mm. Active. Mm.
Hasa wanaweza kupatia kwa mfano kama mkopo, kwa sababu wanajua we ni mwanabiashara kwa mfano, ama we ni mfanyikazi ambao pesa zako zote zinapitia hapo. So wanajua kwamba kuna wanaweza kupatia kwa sababu ya hiyo.
Mm.
Ama pengine uende kwa sacco ambao pia lazima ujisajili uwe mwanachama, alafu ndio uweze kupatiwa kulingana na masharti yao pia. Kila sacco na masharti yake.
Mm.
So kulingana na masharti yao pia unaweza pata mkopo. Ama hizi microfinance institutions, unaweza pia ukaenda ukajisajili kwa mfano kama kikundi, alafu mkao unapatiwa mkopo.
Mm.
Na pia unaweza kuenda kwa rafiki na ukapewa mkopo. Ile ambayo kidogo wakati mwingine naweza kuwa na discourage ni kwenda kwa hawa jamaa wanaouza pesa, mashylock.
Mm. Mm.
Au kidogo pale kidogo singependa pengine,
Kwa nini labda?
kwa sababu hakuna sheria, hakuna sera inayoongoza mashylock.
Oh. Mm.
Lakini kwa mfano kama ni benki, kuna sheria zake, wanafanyiwa ukaguzi na serikali kwa mfano kupitia kwa Central Bank.
Mm.
Kama ni hizo microfinance institutions pia kuna sheria yake, wanafuatiliwa kwa mfano na hiyo Treasury pia wanaangalia Central Bank.
Mhm.
Ikiwa ni sacco pia ina wizara yake ambayo inaangalia, wana wakaguzi wanaangalia kila kitu.
Mm.
Sasa kidogo pale kuna usalama, kuna kila kitu, yani kuna ile kwamba ni taasisi, badala ya kwenda kwa mtu mmoja kukopesha alafu mara mvutano, mambo mengi, unaona.
Mm. Mm.
Naam.
Sasa alafu katika uchukuaji wa mikopo ni lazima yani kuwe na malengo, of course yatakuwa, lakini pengine yale malengo weza kuyarate vipi, yani ndo mtu aweze kuchukua mkopo?
Kama nimekuelewa ni kwamba yale malengo mwanzo, kama ni mkopo na unachukua mkopo kwa mfano kwa hizi taasisi,
Mhm.
isiwe ni mkopo wa kufadhili maisha yako ya kila siku. Nikisema hapo isiwe lifestyle, uchukue mkopo kwa sababu ya lifestyle.
Mm.
Nataka ninunue kwa mfano begi nzuri ya 10,000, unaenda kuchukua mkopo kwa sababu ile begi utakuwa nayo unaitembea nayo, lakini haizalishi chochote.
Friji. Mhm. Haizalishi.
Hasa mkopo unatekana uchukuliwe kwa sababu ya lengo la kujiendeleza. Mara nyingi iwe ni mkopo wa lengo la kujiendeleza, ama labda kuwe kuna dharura fulani kwamba umepatikana shida na labda uko kwenye sacco ama kwenye umejisajili kwa mfano kwa bank ama mahali popote pale, lakini sana sana labda kwa sacco hivi.
Mm. Mhm.
Hasa kama unaweza chukua mkopo wa dharura kwa mfano, ama iwe kwa mfano mtoto amepita shule na huna hunani, ukiulizwa hungami, unachukua mkopo ili ufadhili masomo ya mtoto wako ama mwenyewe, uweza jifadhili pia ukaenda shule.
Mhm. Mm. Elimu yake. Mm. Mm. Wewe mwenyewe.
So kuwe kuna malengo ambayo kidogo ukiangalia yana uzito fulani, si kwamba ninaenda kwa mfano kwa sacco ama kwa hizi microfinance institutions kuchukua mkopo wa kufadhili maisha ya kawaida, harusi hizo, tukiendelea hivyo tunajipoteza.
Mm. Mm. Harusi. Brother Ammar, harusi haifanywi kila siku.
Naam.
Sasa na mimi kipato changu ndo kama hivyo. Kikitoka mkononi chaingia mdomoni. Kwa nini siwezi kuchukua mkopo kwa ajili ya kujifanyia ile harusi labda ama ile sherehe?
Nafikiri swali hilo tutarudisha katika kipindi tulichofanya huko awali cha kujaribu kuweka akiba kwa lengo kwa mfano la harusi.
Mm.
Kama unajua kwamba kutakuwa na harusi mwaka ujao, kwa sababu harusi mara nyingi haiji leo leo.
Yapangwa.
So angalia njia ya kuweka akiba tu polepole mpaka ikifika wakati ule Ile pesa ambayo ulikuwa unatarajia kwamba uwe nayo, kwa mfano shilingi 50,000 ama 100,000 ama 1,000,000, mwenyewe jiangalie kama kila mwezi nitakuwa nikiweka ngapi ngapi ili ikifika, kwa sababu kitu ambacho tuna discourage ni kuchukua mkopo ambao hauleti faida. Yaani sio mkopo ambao unaofanyia biashara kwa mfano, ni mkopo tu wa kutumia alafu ndio iende, kwa sababu malipo pia yanaweza kuwa shida baadaye. Naam.
Okay. Pengine katika mtu anapochukua mkopo, yani ungeelekeza labda ulipaji wake, ama mtu akichukua mkopo huwa afaa ajipange vipi katika ulipaji wa mkopo ule?
Swali lako ni pana kiasi fulani, kwa sababu ukiangalia ili kulipa mkopo, ile Waingereza wanasema ideal situation ingekuwa unachukua mkopo kwa mfano, ima unaanzisha biashara ama unaboresha biashara,
Mhm.
yani unawekeza.
Mm.
Sasa ukichukua mkopo kwa minajili ya kuanzisha ama kuboresha biashara inakuwa tofauti, kwa sababu katika ile biashara utakuwa ukipata kipato fulani. Sasa hiyo kile kipato kitakusaidia kulipa ule mkopo. Lakini tukichukua mkopo ambao utakuwa hauzalishi, mara nyingi kuna shida, kwa sababu itabidi urudi, kama ni kwa mfano mshahara, urudi kwa mshahara ujifinye kabisa mpaka ndio uweze kulipa ile.
Mm. Mm.
Sasa kidogo kuna na ugumu.
Mm.
Sasa mtu anatakana ajipange kwamba unachukua mkopo kwa mfano kama ni wa biashara, ama kwa mfano ulikuwa unaishi nyumba ya kupangisha, sasa unachukua mkopo, unajenga, unamaliza, unaishi kwako.
Mm.
Sasa ile rent ambayo ulikuwa ukilipa kila wakati ndio inaenda kulipa mkopo.
Ukilipa.
Hiyo kidogo inaeleweka. Lakini uchukue mkopo alafu iwe ni kukimbizana kwa mfano na benki ama sako, mara vitu vimechukuliwa, ona kidogo mara umehama mji, ona hiyo inakuwa shida.
Mm. Mara umehama mji.
Lakini ni mtu ajipange.
Ah.
Halafu kwa sababu mimi tunahudumia katika sako fulani, so ni kwamba wakati mwingi hata shida sio kuchukua mkopo.
Mm.
Shida ni kwamba mtu anachukua mkopo lakini hajajipanga,
Mhm.
hana kwa mfano business plan. Anakuambia nimekuja kuchukua mkopo, nataka kuanzisha biashara fulani, lakini ukifuatilia ama ukifuatilizia hakuna hiyo biashara, ama anafanya nusu, kwengine zinaenda anakula.
Mm. Mm. Alikuwa hajajipanga. Ah. Mm.
Sasa kabla hujachukua mkopo, unatakikana mwanzo ujue, yani uwe umefanya ile research yako, umejua kwamba nataka biashara fulani, una mpaka projection ya faida, kila mwezi nitakuwa nikipata faida gani ili niweze ku service huu mkopo, unaona.
Mm. Mm. Kulipa. Aha. Mm.
Alafu yani uwe umejipanga, kama ni business plan iwe nzuri na iwe inaeleweka, mpaka ukileta kwa mfano kwa taasisi, kwa mfano kama benki ama sako, wakiangalia wanajua hii ni kitu ambacho kinaweza fanya kazi.
Mm.
Halafu pili, uwe na nidhamu. Ukichukua ile pesa, kwa sababu pesa ikiingia mfukoni uweze tumia tu.
Mm.
So ukichukua pesa unahakikisha ulichukulia kwa mfano ujenzi wa nyumba, pengine rentals.
Mm.
So kama ni ujenzi wa nyumba za kupangisha, hakikisha kila cent inaenda kwa huo ujenzi wa nyumba.
Usijaribu kumenya hata kidogo.
Ile sijui acha nipige roho pasi, hakuna hiyo, kwa sababu ukipiga ni pesa yako kweli, lakini ni pesa ambayo utailipa.
Kabisa. Pesa yangu.
Na madhara ya kwamba ukichukua kwa mfano mkopo, mara nyingi kuna siku hizi kuna mambo mengi.
Mm.
Kuna wale ambao wanakuja kwa mfano nani wale wanaitwa nani asset recovery, wanakuja kwa mfano umechukua pesa kwa mfano bank, unakuta kwamba watu wanakuja kupokonya kama ni sofa yako kama hii, wanachukua vitu vyako.
Mm. Mm, mm, mm.
Sasa inaleta aibu fulani wakati fulani. Sasa ni ujipange, yani ukichukua mkopo hakikisha ile pesa yote unaipeleka pale ulipoichukulia ama lengo ulilochukulia mkopo.
Kweli. Okay.
Naam.
Alafu Brother Ammar, kuna wakati mwingine mtu aweza chukua mkopo kwa ajili ya pengine kufungua biashara, lakini kwa bahati mbaya ile biashara ikashindwa kusimama. Sasa mtu kama yule yani achukue mwelekeo gani?
Swali zuri, na ni kwamba mwanzo kabisa biashara ni kama vile mtoto.
Kabisa.
Mtoto akizaliwa huwa anajaribu kutembea, anaanguka, na akianguka huwa hakai pale, anainuka tena, anatembea, anaanguka tena, na atatembea na anatanguka na Kuanguka na kuenuka na kuanguka mpaka mwisho ataweza kutembea.
Yeah, ng'ang'ana. Mm. Mpaka kazane. Mm.
So biashara pia ni vile, ukianza mara ya kwanza biashara usitarajie kwamba pengine itakuwa mambo shwari kila kitu.
Mm.
Kuna changamoto zake wakati mwingine, na ima utateteleka kidogo ama pengine itaanguka kabisa, lakini ile isikuvunje moyo.
Kweli. Mm.
Muhimu ni kwamba unapochukua mkopo uwe na ile malipo yako, ujue kwamba kuna njia mbili.
Ujipange. Oh.
Ikiwa ni kwa mfano ni kwa biashara, ujue kwamba kuna uwezo kwamba hiyo biashara inaweza fanya vizuri ama ikakosa kufanya vizuri.
Ukaweza kulipa. Mhm.
Je, kuna njia mbadala gani ambayo nitalipia?
Kama mfano biashara haitafanya vizuri nitashika.
Nitashika wapi? Biashara isipofanya vizuri, je, kuna njia gani ambayo inaweza fanya?
Mm.
So kwa mfano kama uko na kwa mfano kama uko salaried, yani unapokea mshahara, labda unaweza ukarudisha kupitia mshahara.
Mm. Mm.
Yani muhimu tu ni kwamba ile kama ni mkopo ulipwe kwa vizuri.
Kwa ufupi, kabla kuchukua mkopo uwe na njia ambazo wajua nitatumia hii kifeli hii, kuna njia nyingine ambayo itanisaidia kulipa ule mkopo.
Naam, kabisa kabisa.
Shukran, shukran sana Bwana Ammar. Na kwa kumalizia, pengine una ushauri gani kwa mtu ambaye anataka kuchukua mkopo?
Kwa mtu ambaye anataka kuchukua mkopo ni kwamba mwanzo kabisa kuwa na mkopo si jambo zuri, ni deni hilo.
Mhm.
Kuwa na mkopo si jambo zuri.
Aha.
Sasa unatekana kama watakuchukua mkopo uwe umekaa kikao na wewe mwenyewe.
Na akili yako.
Uwe na meeting ya wewe mwenyewe na wewe mwenyewe.
Aha.
Uhakikishe kwamba umejiangalia, umejua huu mkopo nikipewa naweza ulipa vizuri.
Mhm.
Yaani ukae na ufanye mikakati, upange mikakati. Ikiwa ni biashara, business plan, tengeza business plan nzuri.
Mm.
Mwenyewe internalize. Jaribu kupata ushauri kutoka kwa watu ambao wako kwa bio biashara tayari. Kwa mfano kama ni biashara, tuchukulie biashara uchukuzi magari.
Mm. Mm. Mm.
Enda kwa watu wakwambie. Halafu jaribu kuwa practical, yani jaribu kwa sababu mtu ukimfuata kwa ushauri atakwambia kwa mfano biashara ya matatu ni nzuri, lakini kuna vitu vingine hatakwambia.
Mm. Kabisa.
Kuna mambo ya kwa mfano repair kila baada ya labda wiki, pengine atasahau kuambia.
Mm.
Hasa mwenyewe uwe na uchu wa kujua mpaka uhakikishe kwamba umeridhika na ile biashara.
Mm. Mm.
Yaani ni uwe umehakikisha kwamba umeridhika na ile biashara na unajua hapa hata kama pengine kutatokea changamoto nyingine ni ile ambayo sijaiona. Lakini yale mambo ambayo nimejaribu, yani yale ambayo ni mambo ya wazi umeweza kuyapangilia vilivyo.
Mm. Mhm.
Alafu kama tulivyosema, uona mfumo mzuri wa kujua nitapata wapi in case hii biashara haijafanya vizuri, naweza pata wapi nani.
Haitasimama eh. Je, nitalipa vipi?
Naam.
Naam, shukran sana kwa maelezo yako Brother Ammar. Mi binafsi nimefaidika na natumai pia watazamaji wetu wameweza kufaidika. Kufikia hapa tutamaliza kipindi chetu kwa leo kuhusiana na mikopo, na insha Allah tutakapokutana tena tutaendelea kuwa na Bwana Ammar akiendelea kutuelimisha zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.